Mwenzetu Ahmed Ali akiwa huko Johannesburg. Bila shaka ni wasaa mzuri sana wa kuzungumza naye kufahamu siku imeishaje, siku imeanzaje na pengine mabingwa hao wa Tanzania mambo yanakwenda vipi. Ahmed Ali, habari za jioni.
Abdallah Chikawe, yes, tayari Simba amemaliza mazoezi yake muda mfupi uliopita hapa katika viwanja vya Discovery na wanafanya mazoezi kuanzia mida saa 12 ambao ni muda ambao watacheza mechi yao dhidi ya Kaizer Chiefs. Na sasa nakwenda kuungana na kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola, tuambie tu jana na leo kiufundi kabisa mipango ikoje kuelekea kwenye mechi hii muhimu na kubwa kabisa barani Afrika. Matola, tuambie jana amefanya mazoezi na leo pia mambo yakoje kuelekea Jumamosi yetu?
Kwanza tunamshukuru Mungu, tumefika salama kabisa na tumefika watu wote wakiwa na afya njema kabisa. Tumeanza mazoezi yetu ya jana kwa ajili ya mechi yetu ya Jumamosi dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini nafurahi kwamba wachezaji wote wako vizuri. Tumefanya mazoezi japokuwa tumekuta baridi, lakini imekuwa ni vizuri, wachezaji wameanza kuielewa baridi. Tumefanya mazoezi vizuri jana na leo tunafanya katika muda ule ambao tutacheza mechi kwa ajili tuweze kuweza kuelewa hali ya hewa na kuweza kuizuia zaidi. Lakini tunachofurahi kwamba morali iko vizuri na vijana wako tayari kwa ajili ya game ya Jumamosi.
Focus ya kiufundi ni ipi kuelekea kwenye mechi hii?
Sio mechi rahisi, tunacheza ugenini, tunacheza ugenini siku zote, kwanza lazima muheshimu mwenyeji wako. Tunacheza ugenini, ukiangalia Kaizer Chiefs tumwangalia sio timu mbaya kama jinsi ambavyo watu wanavyofikiria. Nafikiri ni timu moja nzuri, inacheza mpira wa haraka wa spidi. Kwa hiyo kitu cha msingi sisi kwetu kwanza ni kuweza kuzuia ile spidi yao. Kuzuia ile spidi yao, tunacheza ugenini lazima tuheshimu kwa sababu tuna mechi ya pili nyumbani. Kwa hiyo tunachohitaji sisi ni matokeo ambayo yani hatukushinda tusifungwe kwa sababu tuna mechi nyingine nyumbani. Kwa hiyo lazima tuheshimu kama wenyeji katika game hii.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Bana, huyo ni Selemani Matola, kocha msaidizi wa klabu ya Simba akieleza kiufundi kabisa kile ambacho anajiandaa nacho kuelekea kwenye mechi hii ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mazoezi ya leo ni tofauti na ya jana. Hii leo baadhi ya Watanzania waishio hapa Afrika Kusini wamejitokeza kwa wingi kuja kuishuhudia timu yao pendwa Simba ikifanya mazoezi, na hapa napata nafasi ya kuzungumza na baadhi yao. Bana, karibuni tuzungumze. Bana, mambo vipi? Karibu hapa, karibu. Mambo vipi?
Safi, habari za?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Fortunatus Charles Kasomfi.
Okay.
Naam.
Tuambie mechi hii inazungumzwaje hapa Afrika Kusini, hasa hasa Johannesburg na Soweto?
Kwa ujumla ni mechi mojawapo kati ya mechi kubwa ambayo inazungumzwa kwa mwaka huu tangu mwaka umeanza. Sababu pamoja na kwamba Sundown wanafanya jambo fulani, lakini Kaizer Chiefs kwa njia ambayo wanapita ya ligi imekuwa ni tofauti na hatua ambayo wamefika. Kwa hiyo washabiki wengi, kwa sababu Kaizer Chiefs ni moja kati ya timu yenye washabiki wengi sana kwa hapa, ikiwa na Orlando Pirates. Na pia katika masuala ya udhamini, jamaa wana udhamini mkubwa sana. Kwa hiyo wanaitambua na Simba sasa, kutokana na ukubwa wa uwanja wetu na Watanzania, ile ari na morali imekuwa ni kubwa sana, na wengi wanajiuliza kwamba hivi kweli Kaizer watapona? Kwa sababu Watanzania huko mtaani sasa hivi ujue, yani kila mtu anazungumzia Simba Kaizer. Na leo hii umeona Kaizer Chiefs wametoa draw na Moroka Swallows. Hii moja kwa moja inatoa nafasi kubwa sana kwa kuwajenga morali wa wachezaji wetu wa timu kutoka nyumbani kuwa na uwezo mkubwa, sababu bado Kaizer hivi leo kulikuwa kuna mpango watu wao waandamane kwa sababu wanasema nini kinaendelea katika Kaizer upande wa ligi. Hii moja kwa moja inatoa nafasi kisaikolojia kuwajenga watu wetu na kuwabomoa wachezaji wao ambao wengi wamekuwa katika hali ya kutokuelewa nini kinaendelea. Kwa sababu Simba unajua hajapoteza kirahisi katika michuano hii. Lakini wao tunasema by fluke wamefika katika hiyo hatua. Kwa hiyo tutafanya jambo jema.
Asante sana Fort. Tutaendelea kuzungumza mengi, lakini kwa sasa tukaungane na CEO wa Simba Barbara Gonzalez kiufundi kwa upande wa utawala naye atuambie mambo yakoje. Barbara, mambo vipi?
Poa poa poa. Wote.
Habari ya baridi?
Asante, asante.
Uko sawa sawa?
Niko sawa, nasikia baridi tu.
Tuambie kiutawala mambo yakoje kuelekea Jumamosi?
Mambo yako vizuri, kila kitu inaenda vizuri kama ulivyoona kwenye training team, tumejipanga vizuri, tuko tayari kwa ajili ya training yetu ya mwisho hapa Discovery, na Ijumaa tunaenda FNB.
Okay. Wachezaji wanakuambiaje ukizungumza nao? Siku zimebaki chache na mechi ni muhimu hii,
Wachezaji morali iko juu, unajua cha msingi tunawapa motisha. Siku moja kabla ya game tunakaa nao, tunafanya kikao na tunatangaza rasmi bonus na vitu mbalimbali, ili wanajua ninapoenda kwenye mechi natafuta nini, sio tu mshindi but pia wanafuatilia, wana fight kwa ajili ya kitu fulani pia.
na bonasi itakuwa nzito.
Lazima tuko kwenye quarter finals, lazima, lazima.
Usinisahau kwenye bonus.
Sitakusahau. Asante.
Usiniombe Fatuma Chikawe, nipo kwenye mpango mzima wa bonus wa klabu ya Simba. Bana Fatuma Chikawe, kimsingi hiko ndicho ambacho kinaendelea kutoka hapa Afrika ya Kusini, Simba ikiwa timamu kabisa ikijiandaa, ikiwa kwenye mazoezi yake ya mwisho kuelekea kwenye mechi yake ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Mechi itakuwa ni saa 12 kwa hapa Afrika Kusini, sawa na saa 1 usiku kwa hapo nyumbani.
Ningeshangaa sana kijana wangu Ahmed Ali, usichangamkie fursa hiyo kama kawaida na kujua wanaita Chawa Pro. Hongera na tukushukuru sana kwa muda huo mwafaka ambao tumepata kujua kile ambacho kinajiri.